Cia thukuru nĩ irathoma kũrĩa na hatirĩ handũ ona hanini cigirĩtio gũthoma kana atĩa. Kwa hivyo tumemsamehea as a family and we will say that asikaifanyia watu wengine hivyo. Wacha sisi tukue wa mwisho. And finally, to the school family itũ nĩ tũraiguithanĩirie as a family nĩ ũndũ wa arimũ gũtũhe kĩharo, nĩ ũndũ wa head teacher na deputy wake kĩharo. Ciana icio ciothe tũkĩririkana wa Martin nĩ ciana ci hakuhĩ kũhinga 400 ũtaranĩrie na ciana cia secondary mĩtahatũ, so they are about 500. Na koguo ona twarĩkia maũndũ maya, cukuru ĩno ng'ima family ya Thang'wa nĩ ĩgũka kũmahe mabuku ma kwandĩkĩra o mũrutwo mabuku ikũmi ikũmi. Tũcoke twarĩrie maũndũ mau mangĩ. Nĩ ndarĩkia, njĩtĩkĩriai. Thank you. Nĩngwĩka introduction. Nĩngwĩka introduction ya family itũ ũguo twerwo tũrĩ aingĩ mũno. Tuko 13, Your Excellency Kalonzo Musyoka. Tuko 13. Na mimi ndio number 13. Nĩ niĩ wa mũico. Na nĩwaigua number 3 nĩ yagwetwo ta ĩna blessing. Ndĩna mĩaka mĩingĩ. Ndĩ wa 13. Baba akĩhurũka ndarĩ wa mĩaka 13. Na ndaciarirwo mweri 31. Koguo number 3 I think is a blessing, somewhere. So to do the introduction, our family, ukai. Mutikwaria no kumuonania nigetha mumenyekane. Karibuni uria tukurite. Kuma first born mpaka last born, alafu twarikia haha nigetha turekererie soul ya mami witu, nĩ tũkũmbũkia indo ciĩ haha, then nigetha tuneane gĩkero nigetha tũgĩthiĩ mũbango ũcio ũngĩ. Ũrĩa tũkũrĩte tũkoragwo tũrĩ aingĩ mũno, ona rĩmwe nĩ ndiganagĩrwo nĩ amwe nĩ ũrĩa tũrĩ aingĩ. Mami witũ agayaga irio cia andũ aya othe na ndahĩtagia ona atĩa. Watoto wao nyuma yao, sababu tunatoka pale nje wote. Kuja tu haraka, bibi na watoto, sababu hii ndio mara ya mwisho kusimama hapa. Unasimama nyuma ya baba yako ama mama yako, wote, ama unasimama nyuma ya bwana yako, ya bibi yako, hapo nyuma mnasimama hapo. Tufanye haraka haraka, ni familia kubwa. Aratigire tucukuru ta 80. Niĩ ndetĩtwo guka primary na nĩ ngũmuonia nũ watũmire. Unasimama nyuma, usipite mbele wewe. Unapita nyuma, unazunguka. Usipite katikati wa hao viongozi hao wa familia. Kwa hivyo ndio wafike. Nikiwataja mnatoka tu hapo nje, mnasimama hapo, tunachukua tu dakika 5. Nitaanzia pande hii. Twambie ũrĩa mũkũrũ biũ. Kwĩrĩria haha ngwĩciria handũ matarakuona haha. Ũrĩa mũkũrũ biũ, no ndahana te mũkũrũ biũ, tiguo? Etagwo Lucy Wangui. Ũyũ nĩ mwana wa our sister ũrĩa mũkũrũ, ũrĩa wahurũkire 1998, our firstborn. Rĩu atũtigĩire daughter yake nĩ woyo, na mũthuri wake nĩwe haha Kaberi, na mwana wake ũgwĩtwo Waithanjĩ, na mwana ũngĩ ũgwĩtwo Derrick and Wamaitha, hao wote ni wao. Na ũyũ nĩwe watũmire njĩtwo guka ndĩ primary. Na nĩ nyendaga kuga agĩciarwo, aciarirwo mĩaka 7 itarĩ ndaciarwo. Ũguo nĩ kuga nĩ atigagĩrwo niĩ nĩ mami, then ndĩ mama we. Ũguo nĩ kuga ndarĩra anjĩraga mama kira. Simama hapo. Simameni hapo nje. Oh, na tusisahau Kevin. Yes, Kevin ni brother yake, au tuliachiwa hao wawili na watoto wake hawa, Shiko na Shiro. Tuendelee. Asante. Koi, sorry. Unaona tuko wengi mpaka nasahau. Haya.
Ũyũ nake nĩwe firstborn brothers, etagwo Kimani wa Thang'wa. Ũyũ nĩwe ũtũthomithĩtie tondũ baba agĩtũtigire tũrĩ anini. Asante sana nĩ ũndũ wa mathaa njuge na mũtumia wake na ciana ciake. Asanteni sana. Karibuni. Ehe, tũrathiĩ na namba. Number 3 nĩ Martin ũrĩa tũrahurũkirie o haha mwaka ũcio ũrathirire mweri wa kanana. Twarĩ o haha, eh? 2024, sorry, 2024 mweri wa kanana. Ũyũ nĩwe mũtumia wake tũmwĩtaga gũkũ ta wa master na ciana ciake. Asanteni sana Munenge na Faith Hope. Your Excellency Riggy G, ũrore mũthuri ũyũ. Ĩĩ, nĩ tũmwendete mũno tondũ nĩwe wambagĩrĩria maũndũ gũkũ gwitũ family ona gũtuĩka ndarĩkagia. Ũyũ tũmwĩtaga Father John. Wacha niambie mpaka His Excellency Kalonzo. Huyu anaitwa Father John, lakini hakumaliza kusoma hiyo father. Ni kama mheshimiwa anasimama hajachaguliwa lakini anaitwa mheshimiwa. So Father John na no ikaine ta marketer na tumwiraga ni Father John, Father in charge wake muciĩ. Asante, na hawa ndio bibi yake na watoto wake. Asanteni sana, tusimame hapo nje. Ehe, simama hapa. Ng'ang'a ako wapi? Okay. The other sister etagwo Sister Agnes Wanjiru. Agnes Wanjiru no tũkwĩrĩtwo arutaga wĩra thĩinĩ wa Auditor's Office. Niwe mami wa kairĩtu gaka getagwo Kũi gatuĩtwo mami, etagwo Agnes Wanjiru na Air America. Pigeni makofi. Very good. I like this. Ehe. Very good. Very nice. Very nice. Eha foro. Eh? Oh, foro big. Ehe. Now, rũgano-inĩ akorwo nĩ ũiguire gĩthũngũ, nĩ tũkinyire handũ twauga mũndũ akũgwetagwo na akagwetwo kĩ? Aciarĩtwo, waciarirwo namba cigana? 6. Njeri the sixth. Ũyũ Njeri witũ kana Jacinta nĩwe disciplinarian ta mami witũ na nĩwe ũkuhĩrĩirie mami kũgĩa twana. Koguo amepata watoto yake hao wote, unaona hapa ako na watoto 9. Mpigieni makofi. Asante Njeri witũ, tuthie hau. Na ũmwe arĩ o hau ũgwĩtwo Ndicũ, ũka andũ aya gũkũ nĩ makũĩ mũno. Ndicũ ũyũ nĩ wake, nĩwe PA wa MCA wa gũkũ. Asante sana. Kutoka namba 6 twende namba 7. Ũyũ etagwo Waria, tumwĩtaga Waria, that is the nickname he was given because ati anakaa Msomalia na marafiki zake, lakini anaitwa Peter Ndung'u, a carpenter and a driver kũrĩa Lizzie Wanyoike Preparatory. Asanteni, mpigie makofi akiwa na kijana yake Thang'wa, kabisa na Angel. Asanteni sana. Na mathiko marĩa twĩrĩga o haha nĩ mũtumia wake twahurũkagia. Asante, mpigieni makofi. Naye huyu anaitwa George, Your Excellency George Kihara. He is a teacher by profession. Na nĩwe ũkwandĩkĩte rũgano rwa maitũ. Tũraugire tũkwandĩka rũgano rũmwe, nĩ rũgano na nĩ tribute. Nĩkĩo wona tũtinathoma tribute haha because he's a teacher na nĩwe ũgĩtwandĩkĩire ũhoro ũcio na mũtumia wake Florence na watoto wake. Asanteni sana, mpigeni makofi. Very good. Exit the father in charge ũcio wa mũciĩ to father in charge wa parish. Si ndio? Father Michael Thang'wa na akoragwo kũrĩa kanitha wa King'ero, parish ya King'ero. Asante sana, mpigie makofi. Your Excellency, mũthuri ũyũ no agũcore o ũguo wĩikaire na umĩre o ũguo ũhana. Etagwo Wanyoike kana Daniel Wanyoike. Asanteni sana na bibi yake, karibu sana. Thank you very much. Very good. Ũyũ nake nĩ sister etagwo Ann Wambui, ũrĩa ndagĩtarĩ kana nurse Niwe wĩ rũraya onake e America, na ũyũ nĩ mũriũ wake ũgwĩtwo Stephen Thang'wa. Asanteni sana, mpigie makofi. Nake ũyũ nĩ Wangũi, nĩwe tũriganĩtie nake namba 12 mgongoni, na watoto wake wawili hapa. Anafanya kazi pale Githunguri, yeye ni advertiser and marketer, na nĩetagwo na rĩtwa rĩngĩ gũkũ wa Kimani, ona gũtuĩka nĩ aregaga thengio wa Kimani. Asante, asante. Na sasa na mimi wa mwisho hapa, hii ni familia yangu. Tuko hapa wote, Liz Wambui, Ariana and Tania. And niseme Riggy G, vile ulituambia pale nyumbani, your discussion uliileta imeleta moto sana. Najua Riggy G alikuwa pale nyumbani kwangu juzi, na kwa speech yake akijira ndigi ũrimũ. Akĩnjĩra ndige ũrimũ atĩ ndũkie mami na baba nyongerere ciana. Rĩu ĩyo debate nĩ nene mũno, koguo Riggy G nĩ ngũka nĩgetha ngwĩre nĩ tũretĩkanirie ũguo. Unaweza leta hizo balloon hapo nizione hapo, na mtu wa kamera, sababu sitaki watu waamuke, wewe mwenyewe ndio utawaonyesha, ndio kila mtu angalie kwenye TV, sababu mama alikuwa Mkatoliki kabisa. Twahoyaga rũthario o mũthenya, twarĩkia kũrĩa hwaĩ-inĩ no nginya tũngĩahoire rũthario, na nikio kama ishara ya kuonyesha mama tumekubali mambo ya Mungu, tumekubali vile imefanyika. Sasa ndio tungetaka kuachilia rosary, na hiyo rosary itaelekea mbinguni, ikielekea huko kuonyesha tumekubaliana. Mtu ya kamera uonyeshe vizuri, na ukaweza kurudi nyuma kidogo, urudi ndio uweze kuwaona, na uifuate juu kama drone yako iko, ndio tuone ikielekea. These are balloons. Mtu wa kamera, tunataka watu waone nje. Very good. Usishike wenye wako na makucha tafadhali, wacha. Tafadhali wacha mwenye ako na makucha, lakini mshikilie tu hivyo mpaka nikuje, hata mimi nisije nikasahaulika.
Haya ndio muda sasa wa kuziachilia hizo balloon. Wow, wow, what a wonderful thing. What a wonderful thing. All right. At the count of 3 downwards, we will release a mom's spirit and watch it rise high. 3, 2, and in a good prayer, 1. Let us release. Nikuachilia, nikuachilia. Nikuachilia. Well done. Watu wa drone na zisianguke. Oh, look at that. Actually looks like a rosary. It is a rosary. Yes. Very much. Kaciagithie kwa Ruka. Ironeka ta irathiĩ kwa Ruka. Na haha ũguo he mũthuri wetagwo Ruka na arĩ mũhonoku, no nĩ akiraga rĩmwe akarakara akoiga, ĩ no menya no njige Jesũ thĩ ngũrume. Ndiũĩ kana nĩ ũiguĩte ũhoro ũcio, malizia.
Thank you very much. May the soul of our dear mom rest in peace. Imetembea na hapo ndani kwa balloon moja tuliandika message. Tukasema, may our mom rest in peace. And if you see that paper, it has my telephone number. Upige hiyo simu na ukuje kwangu na hiyo karatasi. Wewe tutasomesha mtoto wako kama familia. If you see it, it is in those balloons. Kwa hivyo msitoke kuitafuta, tukae tu hivyo. And after that introduction, which is a very important part of this event, I only want to also introduce one more person and I sit down. Because for us, yes, we catered for our mother. Yes, we provided everything, but she needed 24-hour care. Na sisi tuko kazini, mimi mnajua niko huko, nazunguka huko nikikemea shetani na watu yake. Kwa hivyo nikitembea huko, pastor, father akihubiri na wengine, tulikuwa tunamwacha na a caregiver who is a nurse. Na unajua mama akienda, si kazi yake ni kama imeisha. So it's good to introduce her so that maybe you here, you have someone that you'd want to take care of, and we can always recommend her. So Bahati, uko wapi? Bahati ako wapi? Ningetaka kuwaonyesha. Na yule mwingine, kuja hapa, kuja hapa. It's good because we entrusted her with our mother and she took care of her. Na, oh, Bahati mwimbaji alikuwa anakuja? Hey, Bahati. And kuna mwingine, Muthoni, ako wapi? Muthoni? Where is Muthoni? Okay. Kama anakuja, akikuja tutamjulisha. Huyo ni Bahati na yeye ndiye alikuwa anakaa na mama yetu, alikuwa anamwangalia kila wakati, hakuwa anatoka karibu na kitanda chake, mpaka sisi ndio tulikuwa tunamwambia wewe toka kwanza uzunguke kidogo, sasa tuko. Kwa hivyo asante sana kama familia, twakushukuru na asante sana. Piga makofi, mpigeni makofi. Kwa hivyo asanteni sana, Mungu awabariki na tukakionana hege noti hado tahaha. Asanteni sana. Oh, amefika, amefika. Aya. Muthoni ona niwe wambĩrĩirie na mathĩ, kwa hivyo amemwangalia kwa muda mrefu sana. Anajulikana hii kijiji yote sababu ni mũndũ mwega na ni mũndũ mwaria. Pigeni makofi, anaitwa Muthoni, asante sana. Kumoko ũrĩa Nanyuki. Ametoka Nanyuki. Na Bahati ametoka, naona hata hatujui sababu sisi wote watu wote. Bahati umetoka wapi? Ati wapi? Ametoka kwa kina Eugene Wamalwa. Mpigeni makofi. Asante sana. Unaona hapa mheshimiwa, sisi tunakaa na watu wote, hata huulizi ni wa wapi ama ni wapi, sababu tunajua modo ni modo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana, mpigieni seneta makofi jamani, eh? Pigieni makofi. Tunazidi kuendelea mbio. Ndio tumalizie sasa, tuko katika kitengo cha mwisho kabisa. Kwa wakati huu tunazidi kuwatambua wageni wetu waliopo hapa. Lakini tumepewa mtu maalum ambaye atawatambua kwa niaba yetu, na tumeambiwa hawatachukua
muda mrefu. Na atakapoitwa, maana sijui ni nani, aniangalie vizuri sana, kwa sababu hata mimi wakati mmoja ndevu zangu zilikuwa nyeusi. Wakati wake utafika. Lakini kwa wakati naomba nimwalike Rose Gakuo ili aje afanye hilo. Karibu sana Gakuo. Mpigie Rose makofi. Asante sana.
Asante sana MC mwenzangu Bwana Martin Mboro. Basi mwanzo nianze kushukuru kanisa Katoliki kwa kutuongoza kwa misa hii tunapomuaga buriani mama yetu, ninapomtambua celebrant wetu ambaye ni Father Michael ama Father Joseph Mungai ambaye ni celebrant na ambaye vile vile ni head of the Franciscan Fathers Order, na vile vile ambaye aliweza kutuhubiria Padre James Kinuthia kwa lishe ya nyoyo zetu. Sasa basi, ikiwa ni hivyo basi, mimi nataka nianze kwa kusema hivi. Kama ilivyo ada na desturi, pale ambapo mama yetu, mama mpenzi ambaye tunamuenzi, Mama Lucia Wangui Thang'wa, Mahali ambapo ametoka, ambapo ni hapa eneo la Murima, ilivyo ada na desturi, mama anaitwa Maito, yaani Maito, ukweli wetu. Na ni kielelezo kamili, manake vile ambavyo watu hapa wamesimama na vile ambavyo tumeweza kuhadithiwa. Tumeona katika miaka hii yake 93 kutoka mwaka wa 1933 amekuwa kielelezo kamili, yaani mwanga wa familia yake na vile vile mwanga wa jamii. Na si mwanga tu, vile vile alikuwa ni mwongozo kamili katika eneo, sababu bila shaka mama ni kielelezo. Ikiwa ni hivyo, adwaito ametahato. Tunajua ya kwamba akufae kwa dhiki ndiye rafiki. Nema ka nema. Nema ka nema.
Eni mundu uria ugukuhe kiande hindi iria ukurira ucio niwe murata. Na ikiwa ni hivyo, tuna wageni na marafiki wa familia hii ambao wameweza kujumuika nasi. Niweze mwanzo kabisa kutambulisha viongozi ambao wamekuja kuwapa ama kuwafuta majonzi familia yake Mheshimiwa Karungo Thang'wa pamoja na ndugu na dada zake. Tunaye His Excellency Rigathi Gachagua ambaye is the second Deputy President of the Republic of Kenya na vile vile kiongozi wa chama cha DCP. Jamani, makofi kwa mara nyingine tena. Ona ngemi mũtigĩrĩtio kuga eni ũguo. Na vile vile tunaye His Excellency Dr. Stephen Kalonzo, yeye ni the 10th Vice President of the Republic of Kenya na vile vile the party leader of the Wiper Party. Jamani, makofi andũ a Metahato. Eni ũguo ngemi na ndohio o hamwe na kuhũra hĩ. Vile vile tunaye kiongozi wetu ambaye ni Honorable Eugene Wamalwa, party leader DAP Kenya. Yeye basi ameweza kuwa a very seasoned executive in various ministerial positions in our government. Kisha tuweze kumtambua sasa kirasmi. Sasa anakuwa ameshikilia kofia mbili, ni mwenyeji wetu na vile vile ni mmoja wa familia, ndiye seneta wetu, seneta wa Kiambu, Honorable Karungo wa Thang'wa. Maugaga niko kau, niko kau. Asanteni sana jamani, na vile vile ambavyo tumeweza kuelezwa na mwenzangu Martin Mburu, tutakuwa na ambaye anaweza kuwatambulisha wote. Maanake sasa hapa nataka niwaeleze, tuwe tayari, tujihisi tuwe nyumbani. Wabunge wakiwa wametoka bunge la seneti na vile vile bunge la kitaifa wataweza kujulishwa hapa, na vile vile viongozi wengine, lakini hiyo kazi itakuwa ni kazi yake seneta wetu Kafa Methu, all the way from Nyandarua County. Our Senator John Methu, naomba kwa heshima kuu niweze kukualika mahala hapa tuongoze kwa awamu inayofuata. Karibu mheshimiwa.
Asante sana kiongozi ambaye lakini quality yo githweri kinene munene ndingĩhota nakĩo, reke niĩ njarie kĩrĩa ngũhota. Viongozi wetu wa kanisa ambao wako na sisi siku ya leo, kiongozi wetu mkuu Your Excellency Rigathi Gachagua, Deputy President, Your Excellency Kalonzo Musyoka, the 10th Vice President, Your Excellency Eugene Wamalwa, Deputy Party Leader wa chama yetu ya DCP, Senator Cleopas Malala, na viongozi wengi ambao wamekuja kuungana na sisi, senators, members of the National Assembly, members of the County Assemblies present, family ya wa Martini aria othe mukite, andu a Mĩtahato, andu a Gĩthũngũri, andu a matũra mothe, Mwathani agocwo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi mimi nimepatiwa kazi ngumu sana na Senator Thang'wa, and were it not that he is my very good friend, I would of course not have agreed, kwa sababu iko watu wengi sana hapa, wamekuja marafiki zako wengi sana hapa, so ilikuwa rahisi wewe kwa sababu unawajua ndio wapatie nafasi. Sasa umetaka nikuje, ndio mtu mwenye hatapata nafasi aseme Karungo alikuwa ameniambia nitaongea. Senator wa Nyandarua ndiye alinikataza. Na ni sawa sawa tu, hakuna shida. Kwa sababu watu wengi hapa mimi naona ni watu ya hapa Kiambu. So watu ya Kiambu na watu wa mahali ingine ambao mtakasirika, mtanisamehea kwa sababu hiyo vitu yenye nitafanya. Mimi nimeambiwa na Senator Thang'wa nikubalisha nyinyi wote muongee. Mtu yote mwenye anataka kuongea nimeambiwa nikubalisha nyinyi wote muongee. Hata kanisa tena imesema mtu yote anataka kuongea muongee.
Familia ya Martin nimesema mtu yote anataka kuongea aongee. So mtu mwenye atakosa kuongea ujue ni mimi nimemkataza. Hapana familia, hapana kanisa, hapana watu ya hapa. Unaweza kuniwekea hiyo mzigo. But take this very early opportunity, my brother and friend, Senator Karungo and your family, pass my most sincere condolences to you on my own behalf and on behalf of my family. I was with my daughter this morning, who is your very good friend. Nikamwambia ninakuja hapa, niambia nifikishe rambirambi, my son and my wife na mama yangu. She really wanted to come lakini hajakuja. You know my mother is your friend. Lakini wote wamesema pamoja na watu wa Nyandarua tukuje tulete rambirambi zetu wewe kwa kupoteza mama pamoja na familia yote hii. Unajua Your Excellency, kwa sababu ya urafiki yangu na Senator Karungo, imekuwa urafiki yangu mimi mwenyewe, tena mimi nikajitafutia marafiki kwa familia yao. So I have very many friends in their family. Huyu amesoma hapa, yule anaitwa Kihara, ni rafiki yangu, na unajua yeye ni mwalimu. Shida yake ni kunisomea kwa sababu ya kukosa kuchana nywele, na ndugu yake anachana nywele. Hakuna shida, ni rafiki yangu. Iko mwingine anaitwa Wanyoike Witu, rafiki yangu sana, na wengine wengi hapa pamoja na Father Michael. Na nimegundua inakuwa rahisi sana kuwa father ukiitwa Kinuthia, because father ambaye alituhubiria anaitwa Kinuthia. Father Michael anaitwa Michael Kinuthia. Father ambaye aliongea kwa niaba ya diocese anaitwa Father Kinuthia. So Kinuthia fanya mambo, sijui shida ilitokea wapi, ilifaa wewe hata wewe ukuwe father kwa sababu hiyo mambo inaenda sawa sawa. So we shall be very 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 quick. On his behalf also we want to thank everybody who made time kuja hapa Mitahato nyumbani, kuja pale bustani, kuja kuomboleza na familia yake kwa sababu ya kupoteza mama. It is very difficult to thank all of you, lakini tunataka tuwashukuru sana. Maybe only one small thing that I would want to mention, because Senator Thang'wa has mentioned it. First is to apologize to you, the family, the kind of pain that you underwent, especially on Friday. I know Wanyoike was here because I came with the brother here at night. Poleni sana. Hiyo ni tabia mbaya ya wanasiasa, na wanasiasa wenye tabia mbaya ndio watu wanafaa kuchukuliwa hatua kali. Mambo ya kukataza uwanja, mama, hata ukiondoa Karungo, mumesema mzee mwenyewe alikuwa mwalimu. Hata kwa heshima ya mzee Idha Martin, inafaa tu kabisa tupatiwe nafasi ya kuja hapa. Lakini watu wabaya hawakosekani. Na unajua ukiwa mtu mbaya unashikana na watu wengine wabaya. Na mushara na mukundu akunduka gatake. Na mushara ya, na mushara na muici aiyagatake. Na mushara na muragani oragana gatake. Na mushara na githinji athinjana gatake. So hiyo shida inatokea tu kwa sababu ya mushara na mukundu anathinjana take, na mpaka maneno hapa inakuja inakuwa ngumu sana. Kwa hivyo poleni sana. Tuna viongozi wengi na wamesemekana wote wataongea. Wacha nione ndio tuone Senator, hii watu wote wataongea. Nimeona bado is saa 9 na dakika 15. So iko haraka ya kwenda wapi? Si tulikuwa nafanya maombolezi hapa mpaka sasa. Hakuna mahali ya kwenda. Wacha nione watu wanasimama kiti ya MCA anywhere in the republic ndio uone watu wataongea. Wapi watu wanasimama kiti ya MCA mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Haya, hii watu yote ni watu wanaomba kiti ya MCA kwa chama mbalimbali mahali tofauti tofauti. Wapi wale wa Ngewa hapa kwanza niwaone wainue mkono, mtu anatoka Ngewa. Yeah, watu hapa hawa watatu, these are the people from this particular ward wanaomba kiti ya MCA hapa. Kwa niaba ya watu wote, wakipatia hiyo microphone Senator Thang'wa, watasema wanataka kuleta rambirambi zao, wanasimama na familia yako na wanakuombea. So hii watu yote wamesema vile nimewasemea vile tu wangekuja kusema wote. So hii watu wote si wamepata nafasi ya kusema kana hena undu ũngĩ mekwenda kuuga. Thima tikwenda kuga nĩ makinyia ndũmĩrĩri itũ ya macakaya Senator nĩ tũrakũhoera kĩndũ kĩrĩa ndĩramenya mekwenda kuongerera na nĩngũmaugĩra nĩ niĩ mũnene wakĩo. Nĩ mangĩarĩkĩrĩria na kuga mũndũ ũcio ũramũimĩte kĩharo nĩ tũkũmũingata na one term. Rĩu nĩ ndĩramenya ũguo nĩ mangĩauga na nĩ ndamaugĩra ithuĩ to ũguo mũngĩakiuga. Yeah, sasa wacha nione wale wanasimama kiti ya bunge hapa na mahali ingine, hapa na mahali ingine, hapa na mahali ingine, hapa na mahali ingine. Hey, hii watu ni wengi sana. Hii, yeah, very good. Sasa hii watu, wacha kwanza tuanzie wale wa mahali ingine ambao si wa hapa Githunguri. Yeah, hii watu yote ni wa mahali mingi sana, akina Karisho, akina Jiji, akina watu wengi sana hapa. Mimi nimeona nyinyi wote. I will not be able to mention all of you by name because mnaona masaa imeenda, lakini on your behalf nimefikisha rambirambi zenu na mimi najua vile mngetaka kusema. Nafikisha rambirambi zenu kwa Senator Karungo na familia yenu. Kihara ni uraigua andu aya maruga.
Mauga atiriri, athuri na atumia nĩ mamũrehera rambirambi ciao na mwamũkĩre rambirambi ciao. Kwa hivyo asanteni sana na rambirambi zenu zimefika. Na wote wanasema, hata hao wamesema one time hakuna shida, wote hata hao wameungana na mimi na mambo yote iko sawa sawa. Sasa wacha nione wale wanatoka hapa. Wale wanatoka hapa. Huyu anaitwa Shiro, anatoka hapa, anaomba kiti ya ubunge hapa Githunguri. Yule anaitwa Kimani, anaomba kiti ya mbunge hapa Githunguri. Huyu anaitwa Jenga wa Mabati. Na Jenga wa Mabati anataka kuninyang'anya microphone. Haya basi, hata nasikia hiyo watu wengine watanipiga makofi pale, wacha tu waseme very quickly.
God is good and all the time. Mimi yangu ni kuleta rambirambi kwa familia ya Karungo, kumwambia tuko pamoja na tuko na pole mingi sana kwa familia, na tumeshikana na yeye na tuko sawa na tuko one term, na mkubwa wetu DCP hapa Githunguri, nyumba tumejenga imekamilika, inabaki Jenga Mabati na familia yake waingie kwa nyumba waanze kupata watoto, na ikiwezekana wapate watoto 13. Asante sana.
Asante sana, thank you very much Jenga. Mungu akubariki na hiyo watoto umeomba na ni sawa sawa. Wacha nione wale wanaomba kiti ya woman rep hapa na mahali ingine. Wengi wanatoka, huyo anaitwa Dorcas anatoka huko Laikipia, ni wa chama ya DCP, anaitwa Liz Mbugua, Mheshimiwa Deputy Majority Leader huko Murang'a. Huyo anaitwa Mama Miradi. Alikuwa senator kama mimi, sasa anaomba kiti ya woman rep na ameniambia niseme kwa chama ya DCP. Very good. Yeah, nimesema kwa chama ya DCP. Nataka wale ambao wanajatoka hapa Kiambu. Kiambu, huyu anaitwa Mheshimiwa Grace City, MCA wa Kanyenyaini, anaomba kiti ya woman rep huko Murang'a. Na huyu anaitwa, no, nataka useme kwa sauti yenye utaomba nayo kura. Yeah, Wakili Wangechi anaomba kiti ya woman rep Nyeri. Very good. Yeah, Wakili Wangechi, I remember you. Yeah, Dr. Martha Njeri Mbugua, Kiambu. Nataka wale si wa Kiambu kwanza. Anybody else who is not from Kiambu? Anybody who else who is not from Kiambu? Yeah, sasa huyu anaitwa Wakili Phyllis anaomba kiti ya eh? Na mbona unasema ni Phyllis? Mimi najua Phyllis ni huyu, nilikuwa nadhani Phyllis ni wawili, unajua ni jina ya kubatizwa. Mbona unataka kunichanganya wewe deputy party leader hata kama? Yeah, anaitwa Mheshimiwa Mumbi Gathecha anaomba kiti ya, amesema Gen Z kutoka Kiambu, the youngest ever woman rep kutoka Kiambu. Thank you very much. Huyu anaitwa Wakili Phyllis anaomba kiti ya woman rep, anaomba na yeah, anaomba na chama yetu ya DCP. Huyu anaitwa Rosemary Muthoni Kinuthia na Kinuthia iko na nguvu. Yeah, very good. Huyu anaitwa Angel Mbuthia anaomba kiti ya woman rep hapa Kiambu. Yeye ndiye National Youth Leader wa chama ya Jubilee. Huyu anaitwa Muthoni anaomba kiti ya, hata yeye ni wakili. Okay, haya, huyu anaitwa Wakili Muthoni. Anaomba, mawakili wote wanataka kuja bunge, Your Excellency, na ni kitu mzuri sana. Anaomba kiti ya woman rep hapa Kiambu. Wakili Wanjiru Wanjiku, Wakili Wanjiku anaomba kiti ya woman rep hapa. Huyu anaitwa Mercy Nungari anaomba kiti ya woman rep hapa Kiambu. Very good. Huyu anaitwa Wangui anaomba kiti ya woman rep hapa. Thank you very much. Sorry. Na anaishi hapa Ting'ang'a. Hiyo ni another bonga point. Anaishi hapa Ting'ang'a. Mkumbuke yeye kwa sababu ni mtu hapa Ting'ang'a. Haya, wapi watu wanaomba kiti ya senator? Sorry, just wait. Just wait, goja. Anaitwa Wanjiru anaomba kiti ya woman rep. Thank you very much. Wapi watu wanaomba kiti ya senator? Mahali ingine first. Huyu anaitwa Dr. Kanchory, ni wakili, anaomba kiti ya woman rep ya Kajiado. Ah, sorry basi. Anaomba kiti ya senator ya Kajiado. Poleni sana. Sijui mbona akili yangu kutoka ulipo ni confuse Malala, bado akili yangu imegoma pale. Malala ndiye ameniletea hiyo shida. Huyu anaitwa Dr. Peter Mbae, anaomba kiti ya not woman rep, anaomba kiti ya senator huko Nakuru. Huyu anaitwa Wanjohi, anaomba kiti ya senator huko Nyeri. Huyu anaitwa Wanjohi. Sasa anaomba kiti ya senator.
Anaomba kiti ya MP Kabete. Tulitoka kwa MP. Huyu anaitwa Wambui Kihongi, Senator Kiambu. Huyu ni kijana wa chama yetu anaitwa Ken Babu, anaomba kiti ya senator huko Nairobi. Thank you very much. Iko mtu mwingine anaomba kiti ya senator anywhere else? Ni ngumu sana maseneta kupatikana. Unajua hii raundi tumepata maseneta wazuri sana. Kwa sababu Kiambu tuko na senator mzuri. Hapo Murang'a iko senator mwingine mzuri.
Nyandarua ndiye tena mzuri zaidi. Laikipia iko seneta mzuri. Yaani maseneta hapa iko watu wazuri wazuri sana. Hata huko Kirinyaga iko mtu mwingine seneta.
No, huyu mheshimiwa wa hapa Kahawa Sukari anaitwa Odhis. Kahawa ameamua yeye afike mbele. Ma MCA ndio walikuwa wanakuja baadaye. Lakini kabla hatujafika kwa ma MCA na, before Senator Thang'wa became a politician, when he was in Beijing, alikuwa huko kwa sababu yeye alikuwa mtu ya mtu wa mohoro ni kuga atia? Ya mtangazaji, alikuwa mtu ya mtangazaji. So najua wako wengi sana hapa watangazaji. Hebu tuone watangazaji ambao wamekuja hapa pamoja wakiungana na watangazaji na pamoja na producers pamoja na waimbaji. Hiyo group moja isimame tuwaone. Ate Dada Sara. Acha Dada Sara. Haya, njoni hapa muonekane watangazaji because unajua nyinyi sauti yenu inaonekana, inajulikana kuliko vile iko hapa. Kujeni hapa very quickly. Mara ya kwanza, mara ya pili. Ya, hata Rose Gakuo amekuwa mtangazaji. So nitawakubalisha tu waseme jina na just one word. Tutaanza na huyu kijana mama anaitwa Dada Sara.
Mũrĩega, Mwathani agocwo. Njĩtagwo Dada Sara kana wa Sũgũni na ndirĩ kwa Ruto. Nĩ one term.
Tacokera wega waco ni no igũrũ mahũra rũhĩ wega.
Nyamũ ithe mũtirĩ nĩ ĩmwe. Na mũheshimiwa ũkĩnjĩte wa Mũnyoro tũkĩrĩe gakũkũ. Nĩ ndĩonire bado no comedian araigire nĩ fire si fire.
Shake shake.
Mwathani agocwo. Niĩ nani njĩtagwo Shake Shake, niĩ ngoragwo kũrĩa mwena wa TikTok na ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa MC harĩa Gĩthũrai 44.
Mũrĩega andũ a mĩtahato, harĩtwa njĩtagwo Felix Njenga wa Nderi kana Njenga Reporter kũrĩa Kiambu nĩguo manjĩtaga Njenga Reporter. Ndutagĩra mheshimiwa witũ senator wĩra na ndĩ mwandĩki wa magathĩti, nyandĩkaga ngathĩti ya The Star. Nĩ thengio, asanteni.
Thank you muno Njenga Reporter. Haha twina ngatha itũ ya rũrĩrĩ, mũirĩtu wa kuma gwitũ Nyandarua, Muthoni wa Kĩrumba.
Tumukumie Yesu. Mĩtahato ngeithie ikũrĩa thutha. Tumukumie Yesu Kristo. Ũnene wa Yesu ũroka. Kanitha, family ĩtongoretio nĩ Karũngo wa Thang'wa, nĩ mũmemerekia, once a journalist always a journalist. Gĩtungati gitũ, kaswiti gaitũ, iti gaswiti wa Munyoro 001, mũndũ wa mũciĩ wĩ Iwata, His Excellency Kalonzo Musyoka, all protocol observed, na ikaria gũkũ Kiambu na Gĩthũngũri. Niĩ wa mbere nĩ kũheana pole ciakwa kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ndiakorereire Karũngo my senator, no kũu nĩ atigire atũhandĩra mĩthingi na nĩ njũĩ wĩra ũrĩa arutaga, na ithuĩ nĩ tũraũruta, nĩ tũramũtwara wega Kameme Kiambu, anga tũtiramũtwara wega? Nĩ tũramũtwara wega? Gatonye nĩ aramũtwara wega? Ĩ niĩ Baby T nĩ ndĩramũtwara wega? Na nĩũĩ ndathiĩ handũ nĩ nyendaga gũkĩigua ũrĩa maũndũ maikaire, eh? Na ngwanja na MCA gũkũ kwanyu nĩ araruta wĩra? Ndathiĩ rũciũ ngauga nĩ araruta wĩra, nĩ araruta wĩra. Ĩ mũmbunge, ĩ mũmbunge, ĩ mũmbunge, no ndakĩigua nĩ araruta wĩra wa kũgũithia hema ya mũtumia mũthaka ũũ, mũtumia mũthaka ũũ, mũtumia mũthaka tani. Na githĩ mũtumia ti mũthaka mũno? No ũngĩkenda atĩ mwana waku, tondũ nĩ njũĩ na kana ga kairĩtu agekwo ũguo, no nĩ tũkũmuohera, nĩguo nĩ tũkũmuohera. Nĩ ndaigua Senator Karũngo wa Thang'wa auga nĩ magoka cukuru ũyũ na magũre mabuku. Warora thimũ yaku nĩ ũndũ wa gũkorwo nake arĩ mũtangathi na nĩ mũtumia tani ũgĩte kana hihi agakĩgũrũka, tũtiũĩ kana kĩrĩa maraheo ndũngĩmenya. Mabuku ona nĩ ndakũgũra ma 100,000 Kenya shillings, tondũ onani Ndĩ nyina wa kana. Koguo mwanjĩra mbunge gũkũ gũtirĩ mũmbunge. Na nĩ aretĩtie wĩra ũngĩ wa kwenja Karũngũ wa Thang'wa nderu. Mũtumia mwaganu. Haya. Women rep gũkũ aramũtwara atĩa? Ngera Gatonya nĩ araruta wĩra. Ĩ Senator Karũngũ wa Thang'wa. Mũtikoige tondũ nĩguo mũkahũra thimũ Wednesday muge Karũngũ witũ nĩ arathi wega. Ũyũ tondũ nĩ mũmemerekia angĩaga kũũruta tũkũmũtindĩka kũmũtindĩka. Tũmwĩre we Karũngũ ndũronwo kwa Maiko, ndũronwo kũ, ndũronwo, no angĩkorwo nĩ araruta wĩra itinyo mũrauga. Ĩ nake gavana wanyu by the way. O gavana mũtiragarũra cabaci. He, ndĩrona Ruthu, ona mheshimiwa Ruthu agĩtheka. All right. Gĩtungati gitũ kĩratũtwara atĩa? Nĩ kĩrarũĩrĩra bũrũri? Ĩ rũrĩrĩ? Nĩ ndarĩkia kũũria. He ndatiga? Oh, sorry. Ĩ president, sorry. Aramũtwara atĩa? Ona ti president, niĩ ndĩmwĩtaga tũgokĩra tene. Tũgokĩra tene aramũtwara atĩa? Thank you Ngai enda rũciũ tũcemanie na mũririkane JJ nĩ agoka mũthikabu mũnene. Pole sana and we love you so much Karango.
Yeah, you make it now very, very short. Very short.
Bwana asifiwe. Hey, kama unaniona nipungie mkono. Bwana asifiwe. God is good and all the time, and that is his nature. Ndĩrenda kuoya mweke ũyũ, the clergy, Your Excellency the Second Deputy President of the Republic of Kenya, Your Excellency the 10th Vice President of the Republic of Kenya, members of Parliament, the senators, family and all protocols observed. Mũrĩ ega thĩinĩ wa Mwathani. Ndĩrenda gũkinyia ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kwĩ famĩlĩ ya maitũ Lucia Wangũi wa Thang'wa, na njuge maitũ nĩ ndĩmuonete maita merĩ matatũ, na Ngai athiĩ na mbere na kũmũhe thayũ. Nĩ njũĩ nĩ tũhunjĩirio, but kiugo kĩa Ngai kiugaga do not fear. Your Excellency, if only we can imagine how many things this lady refused to fear, to have conquered all the battles that she conquered. She refused to fear so many things. Koguo na inyuĩ family mũtikae gwĩtigĩra. Niĩ njĩtagwo Njoki wa Mbũrũ. Okorwo nĩ mũrahũra rũhĩ hũrai rwega. Okorwo nĩ mũrauga mbugai njega. Thank you. Rĩu ndĩramemerekirie kwa Mbũrũ ihinda rĩrĩ na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Thank you.
Asante sana. Huyu wetagwo Kiruga na tondu ndakugira ritwa no kuga pole 1 minute.
Uga tuikara tukianagiria. Pole sana Mheshimiwa Karungo, na tucemanagia kuria TikTok na Facebook. Asante sana.
Huyu wetagwo Jeff Kuhiha, Kigwa kuhihwo murio na mundu wa.
Salimika hewani. Kegwa! Kegwa! Machete. Ngakena muno ndĩ gũkũ njũkĩte kwĩ my brother Karungo wa Thang'wa, tulianza na yeye. Itifaki iliyozingatiwa kanisa, viongozi walio hapa, mimi nasema ni asante kwenu wote ambao wamefika hapa kusimama na ndugu yetu our beloved Senator Karungo wa Thang'wa. God bless you all. Asanteni sana. Ngai amuige wega. Thank you nĩ ũndũ wa ngoro ĩyo mũhete Karungo wa Thang'wa. Tucemanie Jumamothi thĩinĩ wa Kameme TV na Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kegwa Machete. God bless you. Love you. Mwah.
Nami naitwa Margaret Maina, ni rafiki wa Karungo wa Thang'wa na mheshimiwa wangu the President of the Republic of Kenya, Mr. His Excellency Rigathi wa Gachagua. Mimi naitwa Margaret Maina, ninakuaga YouTube. Ukienda YouTube utaandika Margaret Maina, utasubscribe, utalike, utashare na utacomment. Family ya Karungo wa Thang'wa nĩtũmwendete na nĩ kũrĩ na Ngai wa ihinda rĩngĩ. Bwana Yesu awabariki.
Asante sana Margaret, thank you very much. Huyu anaitwa Paxson TV.
Mwathani agocwo. Praise God. Ha marĩtwa njĩtagwo Paxson Chege wa Ngunya na memerekagĩria kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Karangũ wa Thang'wa tũgakũhe pole mũno.
Na handũ-inĩ ha Paxson TV kuma gũkũ kũndũ gũkĩũĩkaine ta kaunti ya Kiambu, Paxson Chege wa Ngunya.
Very good. Ũyũ wetagwo Abba Baba, Abba Abba.
Aba Baba, Aba, Baba, ndamũthaitha nĩanjiguaga. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ũnene wa Kristo ũroka. Njĩtagwo Philip Kimani, nĩ nyendete Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Njũkĩte gũkũ kũmĩrĩria mũrata wakwa Karũngo na famĩlĩ yao, ngĩrecognizaga the presence of our people's deputy president, Rigathi wa Gachagua, former vice president Kalonzo Musyoka na atongoria othe. Tukoiga mũmĩrĩrie na Ngai amuonekanĩre. Nĩ njũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai, ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyohio nĩmo, tuĩkanagĩria nduma-inĩ. Tupige makofi namna hiyo.
Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, ndũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, ndũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca.
Tuine nĩwe
Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai. No gũtũũra.
Wanjiku Thiga, youth leader wa chama yetu ya DCP. Huyu anaitwa Sovinga wa Bibiana, ndiye coordinator wa chama yetu ya DCP.
Mũngĩenda ngahotaga kũririkana marĩtwa manyu ũguo mũraigua ndirahĩngĩcĩka. Mũngĩingĩra kĩama kĩa DCP gũtirĩ mũndũ wa DCP itoĩ. Tiga kũingĩra kĩama kĩrĩmwe ngahĩngĩcĩka. Mũngĩingĩra DCP gũtirĩ mũndũ wa DCP ona ũmwe. Mũngĩhonoka kanitha ũcio witũ, niĩ ngoragwo njũĩ kuma bishop witũ Rigathĩ wa Gachagua nginya mũndũ ũrĩa ũhataga kanitha wa kĩama gitũ kĩa DCP. Wacha tuone wale wabunge tuko nao hapa. Oh, sitting MCAs wa Kiambu. Sorry. Sorry, sorry. Poleni sana. Sitting MCAs wa Kiambu. Sasa isipokuwa wengine nitajua majina yao. Wakuja basi ndio tuwajue, unajua ni watu ya Kiambu. Na nikitaja Waithera itasemekana ni mtu najua tu mtu kwa sababu lakini the only lady anyway kwa hii group ya saa hii. Kujeni hapa. Tuwatambue very quickly, very quickly. Hapa Kiambu, nataka hapa Kiambu. Jina tu na ward. Na asanteni sana kwa kusimama na senator wenu.
God is good. And all the time. Nisalimieni hivi. Asanteni sana. Marĩtwa makwa njĩtagwo Ruth Waithera, thurĩtwo Gĩthĩga. Gĩthĩga ĩ gũkũ gwitũ Gĩthũngũri, na kũu tũrauga no one term. Asanteni sana.
Mwathani agocwo. Njoerai guoko ũguo, Mwathani agocwo. Asante sana Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, and all protocols observed. Niĩ njĩtagwo MCA wa Nyũtũ wa Wawerũ, njagũrĩtwo kũrĩa itũra rĩa Komothai, na Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, we joined you when you talk about SHA. Sisi kama county government of Kiambu tumejaribu sana tukatengeneza hospitali. But the problem that we are having is that the rebate yenye national government wanasema wanatupay, it is not coming in full. Inapata ati sisi kama county government of Kiambu na tunastahili kutengeneza mahospitali na kupea wananchi dawa that people are supposed to be paid, to be treated for free na watengenezwi. So Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na viongozi wako join you na tunasema asanti kwa wananchi. Asanteni sana.
I would have been more lenient, lakini father amesema tu jina, jina tu. Father ndiye amesema.
Thank you so much. God is good all the time. Majina ni Joseph Muhija Kamau, MCA Githunguri Township Ward.
Asante.
Tuko pamoja, Your Excellency, asanteni sana.
Thank you very much.
I'm Father George Kimani from Nachu Ward, an Orthodox priest. Thank you.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Kennedy Odhiambo, mimi sasa ndio kabila ingine huku ndani. Kwa mimi ninachaguliwa kule Kawasukari na chama cha Jubilee, na kwa saa hii tunasema one term. Asanteni sana na Mungu abariki.
Asante sana. Very good.
Sine Simiyu Brian, MCA Kahawa Wendani Ward.
Thank you. Asante sana.
Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tugeithanie ũguo, tugeithanie ũguo. Mimi ninasema tingiza kidole, tingiza kidole nione. Kwa heshima ya mama, tingiza kidole, tingiza kidole, tingiza kidole. One time.
Asante.
Kang'ethe Kumagewa.
Thank you.
Asante sana.
Thank you. Asante sana.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega. Amarĩtwa njĩtagwo Joe Kigara, thurĩtwo kũrĩa Gatundu South. Mimi ndio mheshimiwa kule Ichaweri na najua Mheshimiwa Karungo wa Thang'wa miaka mingi, 20 years ago exactly he was my MC in my wedding. Tunakupenda sana na tukikuona tunaona twina mwihoko wa gũkorwo senator one day. Na mambo ni one.
Asanteni sana. Thank you very much. I am under extreme pressure from the father. Unajua kama mtu unaweza sikiza. Lakini mafadha, unajua father ndiye anajua njia ya kwenda mbinguni. Nyinyi wengine hamjui. Mtu anaweza kutoa hapa akufikisha mpaka mbinguni ni father. Sasa nyinyi mtu atasema ile father hajasema, anataka kwenda njia nyingine. Tafadhali wabunge, nataka muje wote. Ngoyo abunge ni inyuĩ, ni inyuĩ ndĩrauga mũke haha. Okay, members of the National Assembly. Nataka kwanza wakifika hapa ndio so that we make a decision on how we shall proceed because we are quite a number. Njooni tu, njooni tu, njooni tu, njooni tu. So wabunge, wakati father ameniita hapa ameniambia muda wetu ya kuongea imeisha. Na Ngogoyo alikuwa ameniambia, by the way, it is Ngogoyo who actually convinced us. Tulikuwa tumekubaliana na His Excellency, halafu tukuja kwa wabunge. Ngogoyo akatuambia wabunge wataweza kusema jina na mahali mtu anatoka na amalize. So nataka kama Ngogoyo vile ulikuwa umesema kabisa huko unanidanganya, hebu tuonyeshe vile ulikuwa umesema.
Ngogoyo Onesmus, mbunge wa Kajiado North, pole Karungo.
Mawathe, MP Embakasi South constituency, pole sana bro.
Asante sana. I'm Engineer Zambia, Member of Parliament, Kome constituency, Makueni County. Hi cousins.
John Kaguchia, mbunge Mukurweini, Nyeri County, pole Karungo na one term.
Geoffrey Wandeto, mbunge wa Tetu huko Nyeri, familia ya Karungo, familia ya Thang'wa, poleni sana pale Tetu, ni hivyo hivyo, ni one term.
Major Donk Benjamin Gathiru, Member of Parliament, Embakasi Central Constituency, Nairobi County. Pole kwa familia Karungo, you are my friend. Na pale Nairobi sisi wote tunasema one term na nguvu.
Engineer Nzengu, Member of Parliament, Mwingi North, Kitui County. Pole Karungo na familia, poleni sana. Mungu awabariki. Asante.
Bwana asifiwe. Jane Kihara, mbunge wa Naivasha. Mimi huongea lakini nikiongea wananishika. Kwa hivyo sitaongea. Karungo, pole sana na familia yako.
Karungo pole sana. Wanjikũ wa Mũhĩa Kĩbĩbĩri no marakamĩra thĩ.
Wanjiru Mwangi, nominated MP. Pole sana seneta wangu.
Asante. Mimi naitwa Mark Mwenje, mbunge ya Embakasi West. Jana nilikuwa kwa familia ya Karungo, ya seneta wetu Karungo. Pole sana.
Pole sana Seneta Karungo. Mimi naitwa Mwago Amos Maina, mbunge wa Nairobi City Center pale town. Na hapo tunasema one term na andũ aitũ reke ndĩmũhoe mwĩtĩkĩre mũke mũrũĩre andũ aitũ arĩa maramomorwo Nairobi. Tondũ tũtiratwarwo wega andũ aitũ. Mwĩtĩkĩre tũnyitanĩre ũrĩa tũratongorio nĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩgetha tũhote kũhũranĩra rũrĩrĩ rwitũ na Kenya itũ. Asanteni.
Kwa majina ni James Gakuya, mbunge wa Embakasi North kule Nairobi, na kwa niaba ya constituency na wale ambao wabunge hawakufika, yetu ni kuleta rambirambi kwa ndugu yetu na familia na kusema mama mwenda zake apumzike palipo pahali kuna mvua haikosi. Na oguo mundu ugwitwo Amos oiga haro nene muno kuria gwitu Nairobi na andu aitu ni mahurirwo hara nditũ. Mũkĩririkane andũ a rũgongo rũrũ arĩa mũthũkũmaga kĩanda kĩrĩa mũgĩtũimbĩrĩrie nĩgetha tũhote kũhũrana mbara ĩyo. Asanteni sana.
Asante sana Your Excellency Rigathi Gachagua, kama iko nafasi ya uongozi inaweza patikana hivi karibuni, mtu ya kwanza uconsider unaweza patia hiyo kiti ni Ngogoyo, kwa sababu unaona Ngogoyo ni mtu mkweli, Ngogoyo ni mtu anafanya vile ameambiwa, na Ngogoyo ni mtu anajua kuonyeshana njia. Sijui kama Ngogoyo unaweza kuja kurudi hapa ndio uonyeshe maseneta vile utaenda, kwa sababu you are a very good man. Thank you very much. You are a very good man, Ngogoyo. I actually was not very sure that you do that, lakini umeonyeshana wewe ni mtu mzuri sana. Kumbe ndo maana yake ulichukua constituency ambayo ilikuwa Saitoti. Sasa wewe ndio Saitoti wa saa hii, Mungu akusaidie. Ukiwezekana uko unaenda na gari, Saitoti alimalizwa na ndege. Ikiwezekana uendage na gari mpaka siku yako siku za mwisho. Tuko na senators wengi ambao ni colleagues wa Senator Karungo na wengi wamekuja hapa. First and foremost, Karungo, I want to bring the condolences of our speaker. He was with you on Wednesday. He called me this morning, akaniambia hataweza kuja. There is one more person ambaye alinituma na condolences yake, na kwa sababu aliniandikia message, hiyo nitakupatia ujisomee, kwa sababu sitaweza kusema jina yake. Msiseme mimi naongeaga na watu ambao ni ile ndũmĩrĩri nyandĩkĩire na njĩrire njuke ngwĩre, usiseme mimi nakuwa naongea na adui kwa sababu hapana mmoja yetu. So nitakupatia ujisomee ndio ujue vile alisema mimi sikuwa mugene niĩ njaragia na thũ aca ndingĩtĩkĩra. Wacha tuone senators wote waje hapa. Senators ambao wanafanya kazi na Senator Thang'wa. Senators ambao wanafanya kazi na Senator Thang'wa. Senators ambao wanafanya kazi na Senator Thang'wa. I think the nearest kutoka hapa, our most immediate neighbor ni Senator wa Murang'a, a very good man. Na Senator wa Murang'a, no, hapana, Murang'a ni haha, we, tulikuwa province moja. Tulikuwa province moja inaitwa Central.
Sasa usituweke mahali hatukukua. So tutaanza na Senator wa Murang'a, Senator Joe Nyutu.
Asante. Jina langu kama alivyosema ndugu yangu Methu ni Joe Nyutu, senator kutoka Murang'a, na nasema one term. Nimeambiwa naweza kusema jambo moja tu kwamba kuna kosa lilifanyika miaka mingi sana iliyopita. Mwalimu hatakiwi, nasema hivi kama mwalimu, mwalimu hatakiwi kuwa na urafiki na mwanafunzi, lakini mwalimu Stephen aliona hii sura akashindwa kujizuia. Hayo makosa ni mazuri kwa sababu aliachisha mama yetu shule. Mama yetu angeendelea na masomo, hangekubali kuzaa watoto 13, na kwa hivyo hatungepata father na hatungepata senator ka. Kwa hivyo rimwe toru arimukorora haha na haria getha hakoneka ga senator kana honeke ka father. Mama alale salama salimini. Sisi tunasema ni one term na Murang'a uti undu ũngĩ tũĩ na gĩtungati 001 Rigathi wa Gachagua. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Daniel Maanzo, senator wa Makueni, rafiki ya Thang'wa. Wakati alishikwa akapelekwa Nyeri, mimi nilienda huko kama wakili wake na hakulala jela siku hiyo. Kwa hivyo tumekuja kuambia pole, ni rafiki yangu sana. Na niseme pale Makueni ni Makueni ni Machakos ni Kitui ni na Kiambu aje. Asanteni sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Senator John Kinyua kutoka Laikipia. Na siku ya leo nimekuja kuleta risala zangu za rambirambi kwa rafiki yangu Karungo wa Thang'wa, nikwambie pole. Lakini kuna jambo lilinistua. Mchungaji, mimi nilishindwa, nitakujaje kukuambia pole na wewe kama padre, wewe ndio huwa unatuambia pole. Nikashindwa, lakini yote 9 10, pole sana. Sisi watu wa Laikipia tumeamua na tumeamua kabisa, tukasema 2027 huyu Kasongo aondoke, aondoke. Ndiposa tukiwa huko huwa tunasema harambee, harambee. Pole sana Karungo wa Thang'wa na familia, na Mungu ailaze roho ya mama yetu mahali pema anapolaza wema. Na kwa hayo mengi au machache, nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yusufu abariki sana po abariki, asisahau na mimi John Kinyua. Asanteni sana.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo. Your Excellencies, pamoja na ndugu yangu Thang'wa na familia yako. Majina yangu ni Kanar Seki, Senator wa Kajiado. Pole sana ndugu yangu pamoja na familia na watu wote wa Kiambu. Mungu awawezeshe katika wakati huu. Ni ukweli kwamba sisi tumekuja hapa kwa sababu ya ndugu yetu huyu, lakini kwa yote pia tuko hapa kwa sababu tuko timu moja, timu ambaye inataka kuleta mabadiliko katika nchi yetu ya Kenya. Na kwa sababu ya mambo mengi pale Masaini, Kajiado, Narok, Samburu na kote Masaini, tunasema ya kwamba tuko one term kwa sababu ya dhiki na shida ambaye tunaendelea kupata kama Wakenya. Mambo ya uongo, ufisadi imedhibiti katika nchi yetu ya Kenya, na ndio sababu tunasema ya kwamba hatutakubaliana kama Wamasai, nchi zote za Wamasai nasema hatutakubaliana na mambo ya uongo na mambo ya kuua watoto wetu na kumaliza watoto wetu. So hapo ndio tuko hapo, tuko pamoja na Mheshimiwa Rigathi Gachagua na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka bila uoga wowote. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tunasema nini? Kiambu wanasema aje? Asante sana, tumesikia, tutapeleka ujumbe.
Thank you very much, Senator Seki kutoka huko kwa kaunti ya Kajiado. And we are just about, Father, watu wanaenda very very quickly. Watu wa bunge 17 wameongea within less than maybe 20 minutes. Na ni mtu anaitwa Ngogoyo ameongoza. Na Mheshimiwa Karungo wa Thang'wa, mtu anaitwa Ngogoyo because it's also very very important. Unasikiza vizuri, usiseme ni mimi nimesema. Ngogoyo amesema ametumwa na Speaker wa National Assembly Amemtuma na ujumbe wa rambirambi. Ngogoyo ametumwa na ujumbe wa rambirambi kwa sababu alikuwa ameonana na Speaker Ngogoyo. Ndiye ametumwa na ujumbe. Na ako na ujumbe mwingine na hataki hata yeye kusema. Ameniambia iko kwa simu, atakuja akuonyesha. Amesikia, ameniambia iko ati mtu mwingine wa hapa hapa kwa Kiambu ametuma ujumbe, atakuonyesha. Sijui kama ni mwenye kubomoa hema ama ni mwingine, lakini anajua ako na ujumbe, atakuonyesha. Hata yeye hataki kusema, hata yeye alitumiwa na hajajibu, amesoma tu ndio uka ukuonia ukaonera hau tukafuta, tukaonera hau tukafuta. Na Father Michael Maina Seminary alikuwa anataka Father. Hata Father John tena alikuwa ameenda huko seminary. Mimi sijaenda mbali, lakini iko kitu mimi najua yenye wewe haujui na iko kwa Biblia. Na nimefanya utafiti, nilifunza na mtu anaitwa Junior. Yeye ndiye alinifunza. Ati aliniambia ile kamuhari imeandikwa kwa Biblia inaitwa mene mene tekeli. Ukitaura kwa Kiingereza ni kusema one term. Mene mene tekeli ni one term. Wewe huko unajua, mimi najua. Nataka niwaalikie Deputy Party Leader wa chama chetu, chama cha DCP, Mheshimiwa Senator Cleopas Malala.
Asante sana familia ya seneta wetu, viongozi wote ambao wamekuja hapa leo. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Kwanza kabisa, kwa niaba ya familia yangu nimekuja hapa leo kusema pole kwa familia ya seneta kwa kumpoteza mama. Mama ni mtu wa maana sana katika maisha ya mtu, na leo hii tunaambia seneta, ndugu yangu, pole sana. Na sisi vile tumekuja hapa, Father, ukiombea familia, tungependa pia uombee taifa letu. Taifa letu liko mahali pabaya kabisa. Juzi mumesikia Mheshimiwa party leader wangu Rigathi Gachagua na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Eugene Wamalwa wakieleza Wakenya mahali tumefika, kwamba taifa letu sasa hivi wameiba kila kitu. Sasa hivi serikali imepoteza all the state corporations kwa mtu mmoja, na huyo mtu anajulikana, na huyo mtu anaitwa William Ruto, kwamba ameiba kila kitu, kampuni zetu zote, kutoka kwa askari kwenda kwa Safaricom, kwenda kwa Kenya Ports Authority, KPA. Party leader wetu alitueleza jana jinsi vile ameiba mambo hayo. Mimi najua viongozi wetu wa United Opposition watapeana mwelekeo dhabiti jinsi vile tunaenda kuhakikisha kwamba tumeprotect the state assets ambazo zimeibwa na huyu Kasongo. Lakini leo viongozi wangu, ningependa kwamba we should address one serious issue. Apart from hiyo ya kuiba, kuna jambo linaendelea Kenya yetu ambaye tusipotazama vizuri hata sisi wenyewe hatutafika. We have the strategic state assassinations that are going on in this country. And I want to mention here today ya kwamba hatuwezi kuwa nchi ambayo viongozi wale ambao wanatishia uongozi wa regime hii wanauliwa na wote wanaambiwa kwamba wanazikwa within 72 hours. Haiwezi kuwa. Mheshimiwa Kalonzo, wakati mkubwa wa majeshi aliuawa Kenya hii, niliona ulikuwa mstari wa mbele kuitisha ripoti yake. Mpaka leo hii walifunikia hiyo maneno, they compromised the report, na hatujaambiwa mpaka leo hii kwa nini yule General Ogolla alikufa. Sasa tunaambiwa in 2027, by the time tunafika 2027, yule mkubwa wa jeshi anapangwa atoke kwa kabila yake yeye mwenyewe. Leo hii Rais William Ruto ako kule Western Region, anasema anazindua miradi. But we want to ask President William Ruto, kabla uzindue zile miradi za kule Western Region leo, tungependa utuambie mtoto wetu Cyrus Jirongo alikufa aje? Aligongwa na basi ambaye mpaka leo hatujaambiwa hiyo basi ni nani, hata mtu mmoja hajajitokeza. And I want to say here, party leader wetu, kwa niaba ya familia ya Jirongo, kwamba 2 weeks before Jirongo alikufa, alikuwa amesign consent ya ile shamba ya Ruai. So we want to ask the president, you must be accountable. Hauwezi kuwa unachukua viongozi wetu wanaenda na unawazika within 72 hours. Mpaka leo mimi naandika kitabu ya kuuliza who killed Amolo. Hatujui Raila kama alikufia Kenya ama India. We want answers. So, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tusipouliza haya maswali, watu wengi wanaogopa kuuliza. Tusipouliza haya maswali, tunaenda kuangamia. Hata sisi wenyewe tutakuwa tunasema one term na hatutakuwa sure kwamba tunafika kule. Mwisho, Mheshimiwa Methu, wewe ndio umesema watu waache kutumia ndege. Tungependa ripoti kamili ya kifo ya Mheshimiwa Ng'eno. Tungependa tujue hiyo ndege nini ilifanyika, kwa nini alitoka Nairobi na ndege tofauti akawekwa kwa hii ambayo inaenda kuanguka. We want those answers. And Mr. President, we will not allow you to move on kama huja account vifo za viongozi wetu, because hata sisi ndio tunaenda kuwa next. Kwanza wewe Methu. Mimi nimeambia Methu, mimi kabla nipande ndege yoyote mpaka nikuwe nimekaa kwa hiyo ndege na George Ruto ama Charlene Ruto, ama si hivyo mimi sipandi ndege yoyote. Asanteni sana.
Thank you very much, Deputy Party Leader wetu. Hata sisi tunajikaza, uzuri Nyandarua ni karibu, tunajikaza tu na magari na tutafika na Mungu atatusaidia. Andũ a Kiambu ithuĩ tũkwenda gũkinyia hau nĩgetha twĩte atongoria arĩa angĩ. Njikarĩte haha ndeciria na no nyende ndĩmwĩre ona mũngĩaga gĩtũmi kĩngĩ kĩngĩtũma William Ruto ainũke, mũngĩaga ũndũ ũngĩ ũngĩtũma ngoro cianyu ciororoe tũingate William Ruto, hangĩkorwo he mũndũ ũmwe ũtarĩ ũraitĩkania na rĩtana ritũ rĩa kũingata William Ruto, o ũndũ wa gwĩciria na ngoro cianyu atĩ mũndũ ũcio angĩcoka no anjite na ite Karũngo wa Thang'wa na ite Rigathĩ wa Gachagua,
Kĩu nĩ gĩtũmi kĩiganu ma Ngai mwĩtĩkĩre mũtikanacokie mũndũ ũcio, tondũ nĩ mwamenya twĩna ciana nini na nĩ hĩndĩ matũrarera nĩ muona twana twa mũthuri ũyũ na mũndũ ũcio nĩ mũĩ no wega nĩ atĩ tũrerirwo tũgaitwo na onda mũgathe ambĩrĩrwo na niĩ njokwo acoke Karũngo, rĩu andũ moke mebangĩte ũguo nginya ũkinyĩrwo ngogoyo nĩgetha tũke tũitĩtwo ithuothe, rĩu mũgĩtũhonokie nĩgetha tũtikanagĩitwo nĩ mũndũ ũcio. Tutafikisha hapo. Andũ a Kiambu nĩ mwĩharĩirie twamũkĩre mũtongoria witũ? Nĩ mwĩharĩirie twamũkĩre mũtongoria witũ? Atumia nĩ mwĩharĩirie twamũkĩre mũtongoria witũ? Na mbere ya twamũkĩrĩte mũtongoria witũ, wacha nione wafanyakazi wa bunge ambao wako hapa, kutoka kwa ofisi ya senator, kutoka kwa Senate ya bunge ya Kenya National Assembly ambao wako hapa, Sergeant at Arms wako wengi sana, tumewatambua sana. Thank you very much for finding time to come and be with us on Monday, na tumeshukuru sana. Atumia mwikuo ni mwi.
Twamũkĩre mũtongoria witũ. Mũthamaki amũkagĩrwo na cigana cigana? Kwaya nĩ mwĩharĩirie? Reke tũigue kana nĩ mũrenda kwarĩrio nĩ mũtongoria. Rwa mbere, rwa kerĩ, rwa gatatũ, rwa kana, rwa gatano, kũrĩkia amũkĩrai mũtongoria witũ Rigathĩ wa Gachagua.
Thank you. Please be seated. Tafadhali tuketi. Reverend Fathers, the family of Thang'wa, akiwemo Senator wetu Karungo, Dr. Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, senators and members of parliament, familia na kila mtu ambaye amefika. Andũ aitũ mũrĩega? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithia iciarĩra Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Mũrĩ okuo andũ a nyũmba itũ no mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara ona twathĩnio nĩ gathogo ũrĩa ũretwo Gĩthĩnji. Asanteni sana. Mimi nimekuja kwa niaba ya my family and our people to say pole kwa hii familia. Nilikuwa nyumbani kwa sababu ya kupumzika kwa Mama Lucia Wangui I want to say pole kwa watu ya Mitahato na watu ya Githunguri and the family. This is a great woman. Tumesikiza historia yake ambaye ni ya kuvutia sana na ni ya kufurahisha sana. Mosu kazi yake tunaiona, kusomesha watoto hawa 13 na kuwalea vizuri. Pia mimi sikupata nafasi ya kupatana na mama, lakini nimefanya kazi na Karungo wa Thang'wa, na kwa hivyo mimi nina thibitisho kamili ya kwamba huyu mama alikuwa kiongozi wa maana, kwa sababu amezaa na kumlea kiongozi wetu. Gima yuma gako. Gima yuma gako. Kwa hivyo Senator Karungo, we came to say pole and we are very much together. We are praying for you. Take heart, and as a family you stay together. Mwendane na muikare mwi hamwe ta family, tondu ũguo nĩguo Ngai witũ endaga. Mimi nataka nimshukuru huyu mama kama amepumzika kwa niaba ya jamii yetu. On behalf of our community, I want to give special thanks to Mama Lucia Malala hapa, because she gave birth to and brought up a great leader. Senator Karungo wa Thang'wa nĩ gĩtungati gitũ kĩa nyũmba itũ, na nĩ ngenaga mũno nĩwe na ngetĩa mũno atĩ rĩrĩa atongoria othe a Kiambu ng'ima no Karungo atigirwo arũngiĩ ũguo akĩrũgama na andũ a Kiambu. I am very proud of Thang'wa. Sometimes I worry kama Karungo alinunuliwa kama akina Ichung'wa na wengine, tungefanya nini Kiambu? He is the only lobbyist for the people of Kiambu. Aya angĩ othe nĩ matwendirie makĩhang'ĩra nda ciao. Agĩtigwo arĩ wi wenda kũria na gĩtĩo mwanake ũyũ atirĩrwo na mahoya na anyitĩrĩrwo na mwĩtĩkĩre andũ a Kiambu, mwĩtĩkĩre agaceraga naniĩ tukahũrana na mũndũ ũyũ tũgĩcaragia ũthamaki na inyuĩ mũkamũnyitĩrĩra gũkũ mũciĩ. Na inyuĩ kahinda gagĩkinya rĩ, mwaka ũyũ ũroka rĩ, nĩ mũtigwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ mũtiregua twĩna operation ĩretwo Fagia, eh? Mama Keki, Mama Keki, Ichung'wa, Kahangara, Mama Cukuru, Alice Ng'ang'a, Koimburi, eh? Wa mishara, eh? Ate Kĩng'ara, eh? Turauga atĩrĩrĩ, andũ a Kiambu, no tũkorwo twĩna mũtino mũnene mũno, Ngai atũhe mweke wa gũthambia Kiambu, tũcarie atongoria ega a kũrũgama na andũ a Kiambu, a kũrũgama na rũrĩrĩ. Ihinda rĩu mũhetwo nĩ Ngai na kanya kau mwage kũrĩrutithia wĩra. Andũ acio othe mũngĩtĩkĩra mũkiumagaria Kasongo, mũmaumagarie hamwe. Atĩ nyoka na kĩ? O nĩguo mũrauga atĩ tũrage nyoka hamwe na kĩ? Ĩni macoke macinwo, tondũ matumbĩ no rũngĩaga gũcina no gũke tũcoka tũngĩ tũnini tũke tũkũrĩe. Katiguo nĩ mũgũgĩkwo andũ a Kiambu. Nimeona msaliti moja ametoka hapa Gatundu South ambaye ni mtu ya Kasongo. Alikuwa zamani anajiita Kijaba ya Ruriri, lakini ni msaliti. Lakini ameongea vizuri. Amesema ukweli ni kwamba mlima yote wabunge wote watachaguliwa ni ya DCP. Hiyo he is right. Lakini akasema ati wakichaguliwa Kasongo atawanunua. Wacha nikuambie wewe msaliti, Kasongo hatawanunua kwa sababu hata kuweko atakuwa Sugoi, si ndio? Namba 2, wale viongozi ambao watachaguliwa wakati huu na watu ya mlima hawezi kuwa wasaliti.
Mũrore andũ, mũrore wega, mũrore, mũmũrĩke mũndũ ũrenda gĩtĩ, mũkoria atĩrĩ, nũ mũĩ ithe rĩ nũ, nyina rĩ nĩ wa Chwai kana nĩ wa Kirundi? Eh? Mũciĩ wao rĩ nĩ kwarĩ ngati ona ĩmwe? Nĩ arĩ gathakame ga gũkunyanĩra rũrĩrĩ, nĩ mũkũmarora? Yeah. Na mimi nipeane free advice. Nimeona Mheshimiwa Kawa Walidi hapa. Wewe toka kwa Kasongo. Usipotoka utakuwa na shida. Si ndio? Sio ni ukweli? Ukiwa hapo utapata shida. Kwa sababu hao wananchi hawataki hiyo maneno. I am very happy today. Nimelala vizuri sana. Jana tumekuwa pale Katanga, tukaeleza maneno vile Kasongo anapanga. Unajua Kasongo na watu yake wamejua anaenda nyuma. Na matusi. Amekasirika, haongei hata kama rais, kwa sababu jana tumemtoa nyama kwa meno. Alikuwa amepanga kuiba Nairobi Hospital, tukamwanika, hiyo imepotea. Amekasirika. Alikuwa pia amepanga kuiba shilingi milioni 7 ya project inaitwa Nairobi Railway ambayo inakuwa funded by the British. Kuna contractor amequote 22 billion anaitwa China Railways. Mtu ya CBRC amequote 29 billion. Yule amepata tenda ni huyu wa 22. Kasongo amesema ipatiwe ya 29 bilioni 7 apewe. Amechukua huyu wa 22 billion ameweka kwa ndege, amedeport yeye. Nimemwanika jana, imepotea. Mtu amekasirika, akasirike asikasirike. Kazi yetu going forward ni kukasirisha Kasongo. Tukisikia kuna nyama amepanga ya Kenya kuiba, tunatangaza, inapotea. Kasongo baba naita watu wezi. Mambo ya wizi ikiongewa Kenya, hakuna mtu ajui mwizi mkuu Kenya ni nani. Wewe unasema ati watu wameua watu. Tukianzia Kiambaa Church 2007, Gen Z kupiga watoto risasi mguu, mambo ya mauaji wa Kenya, ukiuliza hii wa Kenya wote wanajua mambo. But mimi nataka nishukuru civil servants na public officials ambayo wanatuletea information, wale waliniletea hiyo maneno ya 7 billion. Mkijua Kasongo anapanga kuiba kitu, mnatafuta Methu, Karungo, Malala, Kalonzo, Wamalwa, mimi, mtafute njia, mjifiche, mupige na ile signal, msipige na WhatsApp. Wameanza kusikiza WhatsApp, mtuambie maneno. Tukipata microphone tunatangaza Kasongo, inapotea. Aendelee kukasirika neguo, because wamesema wanaenda nyumbani. Yeye wanasema ati ni injury time, ati wachukue kila kitu ya Kenya, mpaka hii Kenya, huyu mtu akirudi atauza Kenya. So mimi mkinipatia ruhusa, sitaki kufanya kazi ingine sasa, ni kunusanusa kunusanusa. Nikisikia kuna kitu amepanga kuiba, natangaza, na nyinyi mnachukua kelele. Kama leo mawakili, madaktari wamepiga kelele, mpaka Duale amesema ati Nairobi Hospital ni private. Sasa hiyo Kasongo amewachana naye, tumeokoa Nairobi Hospital. Amelia aramemerageria mata ina mundu ti muru. How much is enough, William Ruto? Just how much is enough? Unataka pesa ngapi? Lakini uzuri hata akiwa na hiyo pesa yote halali.
Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu? Eh? Mumeona? Hii mtu ako na mabilioni ya pesa, lakini hala, si ndio? Na hatutawacha alale. We'll make sure, William Ruto, you are not going to sleep for the next 15 months. Utalala ukifika Sugoi. Tutakuanika na hii vijana wangu hawa. Si umeona vile amekonda mpaka masikio inafanya nini? Na bado hakuna mali ingine utaiba ya Kenya. What you have stolen is enough. And William Ruto, wewe umezoea uongo. Can you make up your mind why you betrayed Rigathi Gachagua at the mountain? Because you keep on giving reasons, different reasons every day, depending on where you are. Siku ulitaka kunifukuza, uliita Wakalenjin, ukaambia ati nataka kupindua serikali yako tukiwa na Gen Z. Ukaita wabunge ya mlima, ukaambia naitisha wewe bilioni 10 kuliko unipatie, wacha ugawie. Ukakaa ukalizwa na wazungu, iko shida gani? Ukasema I'm divisive. Ukatafuta watu ya Raila, ukaambia hii mtu ni mkabila, anaitisha shares ya mlima, ndio mmekosa shares. Mkinisaidia kumfukuza mtapata shares yenu. Leo nasema sisi ni wezi. Can you make up your mind as to why you betrayed Riggy G and the mountain people? Make up your mind. Look for one reason before the next election so that you can tell the people, because it will be an election issue. Na mimi nilikuwa nimemwambia hii Kasongo usiguze mlima. Si nilimwambia? Aliguza hakuguza? Iliteleza haikuteleza? And I told him, in this mountain, betrayal has no remedy. It's never forgiven. It is punished. Your punishment is coming. So make up your mind why you betrayed us, why you betrayed the mountain. Don't give different reasons depending on where you are. Unajua hii mtu wako uongo mpaka ile uongo ya kwanza anasahau. Mundu we maheni nginya gukira mwaki wa kiunjuri. Eh? So, Reverend Father, tunaomba kwa heshima. Mkipata nafasi muombe William Ruto. Awache uongo. Ati aokoke. Si alikuja hapa na Biblia akatuambia ameokoka. Akatutanganya. So mimi nataka niseme tutaendelea. And we are going to protect public property. Mashamba amechukua ya Raphael Tuju. Saa hii nimeambiwa na mtu nikija, shamba ya George Nyanja, mjumbe wa Limuru, 31 years, anataka chukua. Shamba ya Magogo, Arthur Magogo Kinyanjui, mamake ni bibi yake ni mjane, hiyo shamba amenyakua. Nyinyi andũ a Githũngũri, mũndũ ũcio mangĩcoka inyuĩ nginya Githũngũri ndĩirĩ ĩno yanyu ĩno ya fresha ĩno no gũthiĩ gũthiĩ. Na ndĩraiguire wa Mĩcara akiuga atĩ mũramwĩrire mũcoke gwa Kasongo. Nĩguo aramwĩrire? Araugire atĩ Ngamagwĩre ĩrĩ kĩ? Ndiũĩ hawa mũhĩa. Lete microphone hapo, auge ũrĩa aratarĩirie nĩgetha mũnjĩre kana nĩguo araugire. Lete microphone ingine hapo, ũkauge ũrĩa araugire. Reke wa mũhĩa mwĩre ũrĩa araugire nĩgetha mũmenye.
Ikamagwo ĩrĩa ĩ njoku tũtikuma thirikari.
Iria rĩu inyuĩ nĩ mũrĩonete? Nĩ mũrĩonete? Andũ a Gĩthũngũri nĩ ndakena, ndikwenda gũkĩria hau, ngwenda kũmwĩra nĩ ndĩmwendete na mũtikamake. Gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa? Gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa? Twagĩire na thĩna nĩ gũthiĩ ũhiki na ngari yene. Twakinya rũĩ tũkĩrwo tume. Nĩ tũrathondekire ngari itũ kĩama gitũ kĩa DCP, ngoro itũ, ngo itũ, Mwĩhoko witũ, mũciĩ witũ. Twaingĩra kĩama kĩu tũthure andũ ega, tũtikona thĩna. Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩho mũrĩ. Na ithuĩ mũreke tugĩrĩrie mũndũ ũyũ. Nĩtũrathondekire rwĩmbo. Na aheshimiwa aya, ũkai aheshimiwa, ndio kujeni waheshimiwa. Ũkai aheshimiwa nĩgetha tũine rĩu nĩgetha njĩte aheshimiwa. Asante. Karwĩmbo karĩa ndĩrenda inyuothe rĩu muonio nĩ aheshimiwa nĩgetha mũinage. Wapi city? Leta microphone hapo, patie city. Wapi city? Haya.
Unajua hiyo?
Gũtũra njambagia ngoma nginya rĩrĩa ngakua.
Gũtũra njambagia ngoma nginya rĩrĩa ngakua, ndĩna hinya wa Roho Mũtheru, ngĩonanagia matuĩro marĩa gatuĩrwo hamwe na arĩa mamumaga thutha.
Tacokera hau, tacokera hau.
Gũtũra njambagia ngoma nginya rĩrĩa ngakua, ndĩna hinya wa Roho Mũtheru, ngĩonanagia matuĩro marĩa gatuĩrwo hamwe na arĩa mamuma thutha.
Asante, thank you, thank you, thank you.
Magakururĩra.
Nĩ mwanyita hau?
Mũgakururĩra.
Eh? Nĩ mwanyita hau? Ũguo nĩguo mũkwenda timu ĩno yakwa ĩkage? Ĩni. Mũno mũno hamwe na arĩa maumaga thutha. Wacha tumkaribishe our cousin the Honorable Eugene Wamalwa akuje atoe rambirambi na aseme machache. Alafu akimaliza ndio tumwalike Stephen Kalonzo Musyoka.
Andũ a Mitihadi, andũ a Githunguri, Ngai no mwega na inda ciothe mulembe. Asanteni sana kunipa nafasi nilete rambirambi zangu na za familia yangu na timu yetu ya DAP Kenya
Kwa ndugu yetu Senator Thang'wa na familia yake na Father Michael na all the Reverend Fathers who are here today. Nikiwa Mkristo Mkatoliki lazima niseme ni heshima kubwa sana kanisa la mama, kanisa Katoliki limefanya siku ya leo hawa mafadha wote kuwa hapa. Inaonyesha ya kwamba mama alikuwa Mkatoliki ambaye aliheshimika na alipendwa sana. Tunasema pole kwa familia, lakini pia tunasema hongera kwa mama, sababu tumesikia mama alikuwa mama wa senator, tena mama alikuwa mama wa father. Sio rahisi familia kutoa padri kumtumikia Mungu, na tunasikia mama na mzee
Stephen walitaka wao pia watumikie kanisa Katoliki, lakini wakati mzee alikutana na mama,
hiyo ajenda ikabadilika.
You know, Senator, nilikuwa sijakwambia hii siri, nami pia nilikuwa na mpango huo wa kuwa father wa Katoliki. Nilikuwa naona hawa mafadha siku ya Jumapili wakati wa ibada wanaletewa vitu vizuri sana, michele, unga ya chapati, na nilikuwa napenda chapo sana. Kasema hawa father wanakula vizuri, ningependa niwe father siku moja. Bahati mbaya nami pia nikakutana na mke wangu anaitwa Lucia pia, hiyo network ikapotea. So hivyo tunapongeza Father Michael na pia upande wetu kama team ya One Term. Tukija Kiambu County leo tukishukuru mama na familia hii, tuwataka tushukuru watu wa Kiambu County kwa kutupa one of the greatest leaders we have in our team, kiongozi ambaye kama team ya One Term tunamtegemea, naye anaitwa Senator Thang'wa. Tumesikia rafiki yangu Moses Kuria anasema eti hawa wanaweza kununua mtu yeyote.
Hata wana DCP wameleta wabunge wengine watanunua, lakini we have leaders kama Thang'wa, leaders of integrity, ambao wameonyesha ya kwamba hawawezi nunuliwa na pesa ya Kasongo. These are the kind of leaders that we want. Na sio yeye tu, hawa kina Methu kule Nyandarua, tuko na team, kina Nyuthu kule na wengine. So today, even as we come as partners of DCP under the leadership of our brother Rigathi Gachagua, we come to express our gratitude and confidence in the senator of Kiambu County. Ingawa tunasema pole, we wish you well, my brother, because we see your star rising. Uende hata beyond being senator wa county hii, sababu we see that potential in you. Father James akihubiri hapa alisema alikuwa hapa Kiambu County, alikuwa baba paroko hapa, si alisema alikuwa one term, ndio akaenda kule Nairobi. Sisi tukisema twataka Ruto akuwe one term, leo akiwa kule kwetu Western ako anasema eti sisi hatuna agenda, eti upinzani hatuna akili, hatuna sera, ati tuwachane na yeye. President Ruto, want to tell you today, we cannot shift our focus from you because you are the problem Kenya is facing. Kuna one author who wrote a book, he was called Leo Tolstoy, na akasema how much land is enough for one man. Mtu mmoja akapewa siku nzima atembee nchi yote ahesabu ile shamba angependa apewe. Na alianza asubuhi saa 12 akatembea, ekari hazitoshi, akaenda hazitoshi, akaenda mpaka saa 10, jua lilipotua akaanza mbio sasa. Kufika saa 12 yule jamaa alianguka chini, damu ikamtoka kwa masikio, ikamtoka hata kwa mapua, akafa. Alipozikwa wakahesabu 4 by 6 na wakasema that is the much land a man needs. Lakini we have a president ambaye ile tamaa ako nayo ya mali ya shamba, na sasa tumeanza kuwa convinced ya kwamba Ruto has realized this one term issue we've been talking about, he is actually going to be a one term president. So in 5 years, William Ruto wants to be richer than Kenyatta Jomo aliyekuwa president 15 years, than Uhuru Kenyatta alikuwa president 10 years. So anataka the Kenyattas after 30, 25 years, na the Mois after 24 years. He wants to do all this in one term of 5 years. That is why mkisikia yale Riggy G amesema, msifikirie ni mzaha. Tunaona zile footsteps kama za yule jamaa alikuwa anaitwa Pahom. Alitembea kila pahali. Tumekuwa sekta ya uchukuzi. Jomo Kenyatta International Airport, tulienda kotini kusimamisha na Kalonzo, sasa amerudi kule, anarudisha Adani. There is a new company called DAR ambayo ako anarudisha Adani through the back door. Port zetu ya Mombasa, port ya Lamu, we see him in the transport sector, bado anaendelea kunyakua huko. Energy sector, hata mafuta kule Turkana, stima yetu Ketraco. He is everywhere, we see his footsteps. So we cannot for a minute, for a day, for the next remaining few months Ruto is president, we will not shift our focus from you, Bwana Kasongo, because you are the problem of Kenya. Sisi tuomba watu wetu muendelee kusimama nasi ili tuhakikishe ya kwamba tunatatua mambo haya. Mwisho, Bwana Duale amesema leo Nairobi Hospital is a private hospital, the state will not interfere. So we want to tell Bwana Duale they should stop interference in a private hospital. Dr. Obwaka wenzake tunasikia wameachiliwa leo, but the harassment they went through, kushikwa jana wapelekwe Muthaiga police station, Grace Bichaga amepelekwa station nyingine, it is pure harassment and coercion. For us in the opposition, we are saying this is abuse of power, it must stop. Sitaki niseme kuliko hapo, niombe ya kwamba tutembee pamoja kule Western, tukitoka kule na ndugu yangu Senator Malala. We want to assure you, Bwana Ruto akitoka Western, mtupe ruhusa na hii team turudi huko tufagie yote ikuwe one. Tumekuwa jana na watu kutoka Pwani, Jicho Pevu, Ametuambia pia Coast, tukitoka Western tunataka tuingie kule Coast, tufagie yote ili ikuwe one. Na Kiambu hapa mnasemaje? Mtasimama na Thang'wa? Mtasimama na Gachagua? Tutembee pamoja. Asante, Mungu awabariki.
Si tumkaribishe kuzo wetu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, mwambie hi cousin. Hi kuzo. Cousin hi.
Familia ya Mama Lucia Thang'wa, my colleagues, waombolezaji wenzangu, mimi nitakuwa mfupi sana kwa maneno. Kwanza nilikuja nimechelewa
Kwa na hafla zingine, lakini zote tunaungana pamoja kusema pole kwa hii familia na pia kuenzi wale baadhi yenu, nyinyi nyote 13, wengine wawili wamelala, nyinyi nyote hata kupitia kitinda mimba wenu, whom I said I now know is thoroughly spoiled. Najua kitinda mimba nanyakua mali yote. And Father, what a blessing, a blessed family, na mmesimama pamoja. I watched when you released your mom. Nilikuwa nikidhani those balloons zitatua kwa miti. Tuliziangalia vizuri sana. Zilitua kabisa kwa taratibu. And I think if you allow me, we can clap for your mom because she has lived a wonderful, wonderful life. And all of us join with you and to say, may the good Lord rest our soul in eternal peace. Zote twahitaji hata umri, Mungu akampa umri, lakini wakati huu tukimwaga huyu mama
a matriarch of 13, pia hatuna budi ila kufikiria yale ambayo sasa hili yanaendelea kwa nchi yetu. Kwa hivyo mnikubali niseme mawili peke yake. Ya kwanza, Dr. Obwaka na wenzake Chris Bichage wameachiliwa kwa dhamana personal bond ya 5 million. Ni kwa sababu jana tuliweka wazi ambayo yanadhihirika kwa hospitali yenye hospitali ya fahari kubwa sana, sio tu kwa nchi yetu bali pia kwa eneo nzima hili. Hata wakati wa COVID, United Nations walikusanya watu wao wakashirikiana na Nairobi Hospital wakaweka special ward na kudeal na United Nations personnel in the whole of the region. Sasa mimi mwenyewe siwaamini wakisema wamekubali Nairobi Hospital is a private hospital. Itatubidi tuweke macho because ikiwa kusema kweli William Ruto ameanza kuregesha mambo ya JKIA ambayo aliye mwenyewe alisema katika nation address kusema ametupilia mbali mpangilio wa ndani na sisi tukamsubiri kwa mahakama alete athibitishe kwamba he had actually withdrawn. They came out eventually kwa mwendo wa kinyonga wakakubali. Lakini hii ya Nairobi Hospital wanting to make it a public liability company, hospitali ambayo ilianzishwa in the 50s. Kumbukeni mzee Charles Njonjo was I think the founding chair of Nairobi Hospital Board. Sasa hii ni wazi kwamba walikuwa na nia mbaya and hatuwezi kukubali. Kwa hivyo mimi siamini hayo Duale ambaye amesema, waziri ambaye anahusika. We shall remain vigilant. Hiyo 5 million usilie sana because in the personal bond ameweka tu sahihi Dr. Obwaka hataambiwa aweke hiyo 5 million, hapana. It's just to give an impression they tried to do something. They are out. Chris Bichage has even been the board chair and he left a year ago.
Mimi mwenyewe nilipitia Pangani Hospital kabla ya kwenda Ithanga jana, and I found him there. Akasema wazi aliambiwa na arresting officer kwamba rais wa jamhuri ndiye amesema akamatwe, aadhibiwe. Now, we want to tell William Ruto kwamba sisi kundi hili sio kundi la viongozi waenda wazimu, la kamwe. Ni kundi ambalo linajua katiba iliyoachia Kenya hii Rais Kibaki ambaye amelala, Constitution 2010, ni yenye umuhimu mkubwa sana, ndio hata inaturuhusu, inatuwezesha kuja kumuaga mama kama huyu kwa heshima zote. The freedoms, freedom of worship, freedom of running an accountable administration, which they have tried to mess around. Agenda number one is kuregesha nchi kwa muundo wa kikatiba. Kenya is a constitutional democracy. You can't do it any other way, Bwana President. Haiwezekani. And so tukiwa hapa watu wa Kiambu, watu wa Githunguri, tukimwenzi huyu mama, mturuhusu tutataja hayo mambo ya Nairobi Hospital yamefanyika hivyo. Ikiwa ni kweli anataka kuregesha hawa wawekezaji, we want to give this notice hapa kwa heshima huyu mama Senator Thang'wa. We will not allow even foreign investors to participate in illegal investments. So for you, therefore, at the level of the Senate, we are giving that warning that if you think you're going to take whatever it is and put it in infrastructure bond, unaleta pesa zako, ujiadhari, because we will follow. These unconstitutional dealings is the most important agenda item. We will not allow the country to be auctioned without Kenyans knowing what is going on. I can't think of a more important agenda for us in what William Ruto anasema kuna kikundi kinaitwa United something. I want to tell Mheshimiwa Ruto, hiki kikundi, we are United Alternative Government in waiting. Tunasubiri tu na hatutataja yote ambayo mengine tutasema, pengine nataka mengine tuyataje ndio aanze tu kusema mengine, because we can. I am reminded of what you were told, Ndugu Riggy G, yesterday in the book of Proverbs 14:34. Righteousness exalts a nation, but sin is a reproach to any people. The preceding verse inasema at 33 inasema that dalili ya mtu mjinga ni yule anatoa yote yale ambayo anapanga kufanya. We will not do that. We will have to do serious things. The last point, sasa wameweka 2 billion shillings ati walipe ridhaa kwa wale watoto jinsia ambao waliuawa. And I hope it is going to cover 2023 and 2024. But Kenyans will never take that. Yani itakuwa tu naua watoto na kulipa ridhaa. It can't work. We want to see prosecution of those police officers who use police, wananchi wananunua hizo mabunduki na pesa zao, ushuru wao, alafu natumika vibaya. Wengine, those officers were caught on camera, on international media, wakiua watoto. We want to see prosecution of those officers so that you can then complete accountability. But not to say before June utakuwa umepeana 2 billion shillings. It's like that is the price of a Kenyan child. Even 10 billion is too far little for one Kenyan son or daughter who is killed, who is felled by a police bullet in a manner that is not in accordance with the rule of law and the Constitution. Kwa hivyo mimi naomba nikome hapo, and Senator Karungo, wewe ni mtangazaji. Hiyo sauti ya utangazaji Na ienee Kenya nzima. We are here to encourage you together with your family. Wonderful family. Some of them I notice a young man challenged, right? But a member of the family. You are very proud of him, very proud of that young man. So that family, that represents a Kenyan family with challenges, wengine wanafanya vizuri na and I think Riggy G atalala vizuri sana. Yale ameongea jana na leo, hata punda akalia pale, alilia punda. Yaani alitaja Riggy G what is doing the railway city inakuwa messed up na pesa za Uingereza na watu wakawekwa kwa mandege na kutimuliwa mbio kutoka Kenya. Akaongea akaongea mpaka punda akalia. Na kukumbuka Raila alikuwa anasema punda amechoka, Wakenya wamechoka, punda imechoka, punda amechoka, na hatuna budi hili tushikamane pamoja. What Kenyans want to see, this unity of purpose. But you see now, the number 6 ladies, Karungo, your sister who is following the example of your mom, what number is she? Number 6. Ako na watoto 9. No, you don't have to stand. You don't have to stand. No, tunakuheshimu, usisimame. Sasa we Riggy G bwana, umesema watoto wawe 6. Huyu mama amefika 9. Because you see, it is a way of saying we must celebrate life. We must celebrate life. And I know huyu ndugu spend a lot of time akisema Central Kenya mnataka kumalizwa na illegal drinks, ndio nyinyi msizaane. And yet the biblical rule is there. Yeah. So now, Kamau, no, sorry, Senator, you have only 2 beautiful daughters. Ongeza moja wafike watatu. Alafu vijana watatu. I think you said there was serious conversation going on. Very serious. Maybe you'll have tried to do a little thing in remembrance of your mother, because you are the last born. You're the last born. You have to do something. So it is not a difficult conversation. Ukitaka kunihusisha tutakuja na Senator Methu, who is your good friend. Tupange hiyo maneno, alafu tuonekane. But we are sending a simple message that life is important, and this is why we are here to celebrate life. May God once again rest our soul in eternal peace. Amen.
Thengio mũno. Nĩ mũkũgeithania? Nĩ mũkũgeithania? Mũtumia ũyũ ũkomete haha nĩ atũkenetie. Nĩ ciana 13. Ũguo nĩ kuonania ũrĩa ndĩraugĩte ithathatũ no kũhotekeke. Ona ithathatũ ndĩrona ti njega, ngwĩciria inyanya nĩcio njega. Nĩgetha nyũmba ĩno itũ ndĩkahuke. Koguo Karũngo ona nĩndĩraria na your daughters, onao marakenire mũno nĩ kũmarĩrĩria. They are lonely. Mateithie, teithia twana tũu. Tiga tũtige gũikara tũrĩ twiki.
Eh? Metho tiga gwĩthekithia hau nĩngũgũkora. Ndinde kĩana kĩaya. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩgĩtĩkĩra nyũmba itũ ĩkĩhuke. Na anake aya mena hinya, mena megutha na mena mũcara. Wakĩrũmba wĩna tũigana kamwe watigia tũtano. Wakĩrũmba ongerere tũigana? Eh? Wakĩrũmba ongerere tũigana? Ĩni tũkũiga register rĩu ũrĩa harĩa tũkinyĩte, harĩa mũndũ ũyũ atũkinyĩtie. Twaga kuongerera nyũmba ĩno itũ marĩ tũkuona ũru. Koguo andũ arĩa othe mena megutha na mena kamũcara kanini mũthondeke. Na mũtikamake tuoya thirikari nĩ tũgũcokia Linda Mama. Nĩguo nĩgetha gwagĩkinya nĩ harĩa kuohoka rĩ, ũgathiĩ ũkarĩhio kaino.
Ningĩ gĩthomo kĩa burĩ kĩa Mwai wa Kĩbakĩ gĩa primary. Koguo rĩ, reke kĩrathimo gĩũke, twana nĩ tũgĩo, nĩ tũgũthondeka ũhoro ũcio nĩgetha maũndũ magĩre. Nĩndakena mũno, thengio mũno andũ a mĩtahato. Nĩ mũrĩũka gũcera wa Mũnyoro? Nĩ mũrĩũka? Mũgoka rĩ? Mũkarehwo nũ? O nĩ Karũngo? Kana mũrehwo nĩ wa mĩcara?
Nĩgetha gĩtikae kũũrĩra mĩtaro-inĩ. Ĩĩ ndĩraigua atumia kaĩ mana mũcinda ĩ. Raigua atumia marauga mũtikendie ibandĩ, mũtikendie kura, nyũmba itũ nĩ ĩgũthira. Anake ndamũthaitha, ndamũthaitha, please, mũtikendie kura na mũtikendie ibandĩ. Oyai kura tũgitĩre bũrũri ũyũ na tũgitĩre nyũmba ĩno itũ ndĩkaninwo. Nĩtwarĩkanĩra ũguo andũ aitũ? Nĩ ngatho mũno, Ngai witũ amũrathime, amwĩke wega. Twĩ ritho tũtikomaga, tũhingaga rĩmwe rĩrĩa rĩngĩ rĩkarĩo nĩ ta toci nĩgetha mũndũ ndakae gũtũhithũkĩra twĩke ũru. Asanteni sana, thank you Very much, Reverend Father, asante sana. Ona twathĩnio nĩ gathogo ũrĩa ũretwo Gĩthĩnji. Asanteni sana. Mimi nimekuja kwa niaba ya my family and our people to say pole kwa hii familia. Nilikuwa nyumbani kwa sababu ya kupumzika kwa Mama Lucia Wangui. I want to say pole kwa watu ya Mitahato na watu ya Githunguri and the family. This is a great woman. Tumesikiza historia yake ambaye ni ya kuvutia sana na ni ya kufurahisha sana. Mosu kazi yake tunaiona, kusomesha watoto hawa 13 na kuwalea vizuri. Pia mimi sikupata nafasi ya kupatana na mama, lakini nimefanya kazi na Karungo wa Thang'wa, na kwa hivyo mimi nina thibitisho kamili ya kwamba huyu mama alikuwa kiongozi wa maana, kwa sababu amezaa na kumlea kiongozi wetu. Ngima yumagaku, ngima yumagaku. Kwa hivyo Senator Karungo, we came to say pole and we are very much together. We are praying for you. Take heart, and as a family you stay together. Mwendane na muikare mwi hamwe ta family, tondu ũguo nĩguo Ngai witũ endaga. Mimi nataka nimshukuru huyu mama kama amepumzika kwa niaba ya jamii yetu. On behalf of our community, I want to give special thanks to Mama Lucia Malala hapa, because she gave birth to and brought up a great leader. Senator Karungo wa Thang'wa nĩ gĩtungati gitũ kĩa nyũmba itũ, na nĩ ngenaga mũno nĩwe na ngetĩa mũno atĩ rĩrĩa atongoria othe a Kiambu ng'ima no Karungo atigirwo arũngiĩ ũguo akĩrũgama na andũ a Kiambu. I am very proud of Thang'wa. Sometimes I worry kama Karungo alinunuliwa kama akina Ichung'wa na wengine, tungefanya nini Kiambu? He is the only lawyer for the people of Kiambu. Aya angĩ othe nĩ matwendirie. Atĩ nyoka na kĩ? O nĩguo mũrauga? Atĩ tũrage nyoka hamwe na kĩ? Ĩni macoke macinwo. Tondũ matumbĩ no rũngĩaga gũcina no gũke tũcoka tũngĩ tũnini tũke tũkũrĩe. Katiguo?